Namna utakavyorefusha kamba yako ni jitihada yako tu. Huwezi ukamlazimisha mtu kula kilo 10 wakati ameridhika na nusu kilo ya unga, unamwachia hapo hapo, lakini alishapewa neema ya kula kilo 10, alishapewa neema ya kumiliki ekari 10, lakini yeye ameamua kumiliki ekari 1. Basi mwache, lakini ameshapewa neema. We ni wa ekari 100, lakini umebaki kwenye ekari 10, shauri yako. Lakini utakapoamua kurefusha urefu wa hema yako, utakapoamua kuipanua hema hiyo, utakapoamua kuipanua mipaka hiyo, utafika paka pale kwenye zile ekari 100. Asema Bwana, ni wewe tu utakaposema sasa nimetambua wako ambao waliniondolea alama ya mpaka katika baraka za umiliki wangu. Kumbe baraka za umiliki huu sio zenyewe, natakiwa nitoke sasa hapa. Mimi sio kuwa na milioni 1 tu, mimi sio kumiliki milioni 10 tu, mimi sio kumiliki B1 tu. Kumbe ni zaidi ya B1. Sasa kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, nashughulika na yule wakala wa kuzimu aliyefanya vita nami na kuisogeza alama ya mpaka na kwenda kinyume naye ulimwengu wa roho. Baada ya kumvunja vunja, kumharibu, na panua sasa ule mpaka wa ile B, na panua sasa ule mpaka wa afya yangu, na panua sasa ule mpaka wa huduma mpaka Marekani, na panua sasa ule mpaka wa kazi, na panua sasa ule mpaka wa uzao walionifanya niishie na mtoto mmoja. Kumbe mimi si wa mtoto mmoja tu, maana tokea mwanzo baada ya Bwana kuiumba mbingu na nchi akasema mkazaane na kuongezeka na kuijaza nchi. Kuzaana kuko wapi Baba? Lile ni agano lako, ulishaweka alama ya kuzaana, ya kuijaza nchi. Kuzaana huko kuko wapi? Na kataa uzao wa mtoto mmoja, kumbe nina uzao zaidi ya mmoja. Kwa namna rohoni, ulimwengu wa roho, napanua hema ya uzao, napanua hema ya uzao, napanua hema ya kazi, napanua hema ya biashara, napanua hema ya huduma. Utakapokuwa unapanua, wako malaika pamoja nao wameshaachiliwa tayari, wanakusubiria tu wewe unatamka nini, wanakusubiria tu wewe unasema nini, ili ile bikoni ambayo waliisogeza wang'oe pamoja na wewe waipeleke sehemu inayotakiwa. Inawezekana kabisa bikoni ilikuwa ng'ambo kule, wakaifupisha, wakaisogeza mpaka hapa, umebaki hapo hapo ulipo. Wako malaika tayari wanakusubiria tu ukisema napanua mpaka mashariki ya baraka zangu, magharibi ya baraka zangu, kaskazini ya baraka zangu, kusini ya baraka zangu. Wale malaika wanang'oa ile bikoni iliyofupishwa, wanaipanda sehemu husika, wanaing'oa ilipofupishwa, wanaipeleka sehemu husika, na unayaishi yale ambayo Bwana ameyakusudia kwayo.